Ni makala ya TBT yani Kisengere Nyuma na mwandishi John Mosh Mushiri. Kama kawaida, msimuliaji ni Fazul wa Habari 254. Siku ya leo tunadadavua mengi jinsi msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muite Yesaya Ambwene yani AY, alivyomaliza bifu kati ya msanii Prezzo na Jaguar kutoka nchini Kenya. Kwa miaka mingi rapa raia kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muite Ambwene Allen Yesaya maarufu kama AY alitembelea Nairobi mara kwa mara, hata kama si lazima kufanya maonyesho au kupiga show. Daima amekuwa na marafiki wengi Nairobi, muite Master. Lakini wakati wanamuziki wa Kenya walipokuwa na bifu miongoni mwao, ilimbidi AY kuchagua kwa makini ni nani angetangamana naye. Wanafalsafa wanasema unachagua moja, kuzika au kusafirisha, kusuka au kunyoa. Kwa mfano, AY hangeweza kujumuika na Prezzo na Redsan kwa wakati mmoja, au kujumuika na Jaguar na Prezzo walipokuwa na bifu babu kubwa. Hata hivyo, wote walikuwa marafiki zake. Fundi Frank ndiye mtu mashuhuri pekee ambaye angeweza kujumuika naye wakati wote bila tashwishi. Wakati wanamuziki wa Kenya walipokuwa na uhasama miongoni mwao, maarufu kama bifu, bunduki zilitolewa, risasi zilifituliwa na wengine kudhulumiwa kimwili. Kama huko Marekani ilikuwa ni sarakasi balaa, sio kama hizi kiki za kijinga za siku hizi. Kwa hivyo mnamo mwaka wa 2016 akiwa Nairobi, AY alitaka kukutana Jaguar na Prezzo. Alipanga mkutano na Jaguar katika mojawapo ya hoteli alizopenda kwenye barabara ya Dennis Pritt ndani ya gatuzi la Nairobi. Alipowasili jioni hiyo, Jaguar alikuwa na walinzi wake wa kawaida wenye silaha. AY akamwambia kuwa anataka bifu yake na Prezzo iishe usiku huo. Jaguar alikubali baada ya kushawishiwa na AY, msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huo Prezzo alikuwa anaishi sehemu ambayo inamchukua tu dakika 5 afike hotelini. Hata hivyo, AY alipompigia simu alikuwa maeneo ya Westlands wakati huo. Miongoni mwa marafiki ambao Jaguar alikuwa nao ni mfanyabiashara mwenye utata zaidi mwite Paul Kobia. Swali ni je, ni nani aliyekuja na msemo maarufu wa masinemare? Swali nzuri, ninajibu. Kwa hiyo tuandamane sako kwa bako. Aliyekuja na msemo maarufu wa sinemare anajulikana kama Paul Kobia. Alipokuwa akisimulia jinsi alivyokuwa akishirikiana na marais barani Afrika na watu wengine wa hadhi ya juu alipokuwa akifanya biashara. Mfanyabiashara mwenye utata zaidi Paul Kobia aliendelea kutumia msemo nyinyi hamjui masinemare, na kabla kila mtu kujua ikawa kauli mbiu maarufu nchini Kenya, hata kutumika katika muziki na watu na wasanii kama vile Willy Paul. Wote AY na Jaguar hawakuwa na uhakika juu ya nini kingetokea ikiwa Prezzo, ambaye pia alikuwa na walinzi wake na silaha, angewasili hotelini. Itakuwa mara ya kwanza kwa wawili hao kuonekana katika chumba kimoja tangu bifu yao ilipoanza mwaka wa 2010. Ijapokuwa kulikuwa na mvutano wa wazi chumbani, mfanyabiashara Paul Kobia aliendelea kufurahi na hadithi zake za masinemare. AY kwa upande mwingine alikuwa na uhakika kuhusu mkutano huu. Baada ya yote aliweza kufanya Redsan na Prezzo kukutana kwenye video shoot miaka miwili iliyopita. Msanii Redsan alikuwa na wimbo na msanii ambaye anajulikana kama Sha, Aliyekuwa mwanachama wa zamani wa kundi la Coca-Cola Popstar Wakilisha. Wakati Shaa na Redsan wakiwa kwenye mpangilio wakati wa video shoot katika kiwanja karibu na barabara ya Ikulu, AY aliingia akiwa na mpenzi wa Shaa ambaye anajulikana kama Master J pamoja na fundi Frank na Prezzo. Mvutano wa eneo hilo ulionyesha wazi kwamba Prezzo na Redsan hawakuwa katika eneo moja tangu bifu yao iliyodumu kwa muda mrefu kuisha. Lakini ilibidi wafuate amri pale AY alipowaambia kuwa hajali kama wanabifu au la. Mkurugenzi wa video Enos Olik alifanya kuvutia zaidi kwa kujumuisha Prezzo kwenye video ya Redsan na Shaa. Walakini baada ya video shoot, Redsan aliondoka haraka kwenye eneo la tukio na mtayarishaji wake ambaye anajulikana kama Sapi, huku kila mtu akienda kwenye sherehe huko maeneo ya Hurlingham ndani ya gatuzi la Nairobi. Hebu turudi kwenye hadithi ya Prezzo na Jaguar. Kwa kusikitisha, Prezzo hakutokea usiku huo. Alipata stori za ndani ya kile kilichokuwa karibu kutokea na akaepuka mkutano huo. Mwaka mmoja baadaye, Jaguar alimfikia Prezzo na wakafanya wimbo pamoja. Ndivyo msimu wa bifu halisi wa Kenya ulivyoisha. Ni makala ambazo zimetayarishwa kwenye himaya ya Habari 254. Mwandishi ni John Mosh Mushiri. Kwenye Facebook mfollow kama John Mosh Mushiri. Kwenye YouTube msubscribe kama John Mosh Live. Kama unafurahishwa na makala hizi, aisee usisahau kugonga cheers. Vilevile subscribe kwenye channel zetu za YouTube za Habari 254 na Bonga Tube ili upate uhondo zaidi. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Habari 254. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.